Mheshimiwa Agnes Mathew Marwa atafuatiwa na Mheshimiwa Filipo Agustino Mlugo. Mheshimiwa Amsabi Jeremia Mrimi ajiandae.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii ya kuchangia wizara hii adhimu. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa wetu Rais kwa kazi nzuri anazoendelea kuzifanya. Nasema anazoendelea kuzifanya maana ni kazi ambazo alikaa kama vile Mungu alivyokaa na utatu wake mtakatifu wakaumba wanadamu na mambo yote duniani, na yeye alikaa na utatu wake na mheshimiwa wetu hayati, wakapanga mipango yote hii iliyokuwepo na miradi yote hii inayoendelea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anaendelea navyo. Kwa wale ambao wanadhani na wanauliza ngoja tusubiri mama atafanya nini, wanapaswa kujua kwamba hata haya yanayoendelea yeye ndiye aliyekaa pia na kuyapanga na hayati, na anaendelea kuyatekeleza. Sasa tunapaswa kumsapoti na kumpa nguvu ili kusudi aendelee kufanya mengi mazuri baada ya kuyamaliza haya walioanza nayo. Nimpongeze sana mheshimiwa wetu Waziri mtani wangu Mwigulu Nchemba kwa kukalia kiti hiki cha fedha. Kwa kweli naamini kabisa fedha yetu iko mikono salama. Niende moja kwa moja kwenye swala la umeme. Kipindi kilichopita tulikuwa tuna vijiji 12,312 ambavyo vilikuwa havina umeme. Lakini mama kwa mapenzi mazuri na Tanzania yetu ameona kwa mwaka huu vijiji 10,317 vyote vipate umeme. Basi kwa maana hiyo naamini kabisa kwa kasi hiyo kipindi kijacho, bajeti ijayo, basi hata hivi vijiji vilivyobaki 2005 naamini kabisa vyote vitapatiwa umeme, kiasi kwamba hata mkoa wangu wa Mara utapata umeme mkoa mzima. Rai yangu kwa wasambaza umeme, umeme upo, umeme umetolewa, lakini sasa kasi ya usambazaji ni kidogo. Ukiingia ndani kule vijijini unawakuta watu hawajasambaziwa umeme. Kwa hiyo umeme unabaki tu kuwa jina kwamba tuna umeme. Kwa hiyo mimi niwaombe sana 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 ndugu zangu wasambazaji wa umeme wafuatilie sana swala la kusambaza ili kusudi wasaidie vijiji vyote na maeneo yote yapate umeme ili kuleta pato zuri kwa taifa letu. Niende kwenye swala la miradi ya maji. Nimshukuru sana Mheshimiwa wangu Rais kwa kuweka miradi na kuendelea kujenga au kutekeleza miradi mizuri ya maji ya kimkakati. Kwa kweli Mungu ambariki sana, kwa sababu miradi ya maji yote ikitekelezeka, kimtua ndoo mama kichwani, atakuwa ameponya ndoa za wanawake 98% ambazo zilikuwa zinavunjika kwa ajili ya kufata maji mbali au umbali mrefu. Wanawake wengine walikuwa wanachoka sana, wanashindwa kutekeleza majukumu yao ya ndoa. Lakini pia wanawake wengine walikuwa wanaenda kwenye maji mbali sana, wanapokuwa wameenda mbali wanachelewa kurudi nyumbani, kwa hiyo inawaletea conflict ndani ya familia zao, swala ambalo mama yetu naamini kabisa yeye kama mama sasa ameliona kwamba alimalizie kabisa ili kusudi liende vizuri. Kwa hiyo mimi niseme Mungu ambariki sana. Rai yangu kwa Watanzania, niwaombe Watanzania wenzangu, tumuunge mama mkono, tumsapoti mama, tuwe na umoja na ushirikiano. Asitokee mtu mwingine wa nchi nyingine akaibeza Tanzania na wewe ukakubali. Mtu yoyote anayembeza mama amelibeza taifa la Tanzania. Mtu anayebeza taifa la Tanzania amekubeza wewe Mtanzania. Kwa hiyo mimi niseme umoja wetu ndio ushindi wetu, ili malengo yetu yatimie, tufikie malengo yetu, tufikie uchumi wa kati na ikiwezekana tufikie uchumi wa juu zaidi. Kama tunavyoona kasi ya mama Ni kubwa sana, sio kama watu wengine wa huko nje walivyokuwa wanategemea na wachache waliokuwa wanania mbaya na Tanzania walivyokuwa wanategemea. Mama anaenda kwa kasi ya ajabu, mama anapiga kazi, mama yuko vizuri, kwa sababu wao wenyewe ni mashahidi na mashuhuda. Walizani kwamba miradi iliyokuwa imeanzishwa kipindi cha hayati, kipindi kilichopita, kwamba italala. Mama amesema miradi yote itatekelezwa, na ikishatekelezwa atafanya mengine makubwa zaidi ambayo tumeshaona sasa hivi. Mama anaendelea kufanya mambo makubwa zaidi hata yale ambayo watu hawakutegemea. Kwa hiyo mimi niwaombe sana Watanzania, tuwe wamoja, tulilinde taifa letu kwa nguvu zote. Niwaombe sana watu wetu wa dini, dini zote, bila kujalisha ni dini ya aina gani, watu wa imani zote, kila siku kukicha, asubuhi, mchana na jioni, tuliombee taifa letu la Tanzania ili tufikie malengo yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti hii imeongelea vizuri sana kwenye swala la wachimbaji, la madini, lakini la wawekezaji kwa ujumla wa Tanzania. Ombi langu Naibu Spika, niombe sana. Kuna watu ambao waliathirika katika mgodi wa North Mara kule kwetu Tarime kipindi kilichopita. Kwanza kabisa, maeneo yao walipoyatoa walitarajia at least watabadilisha kidogo maisha, lakini waliheshimu sana serikali yao kwamba wanapotoa yale maeneo na wao watahifadhiwa vizuri. Naishukuru sana serikali yetu kwamba walisikiliza vizuri na baadhi yao walipewa fidia, lakini hawajapewa fidia wote. Mpaka leo kuna wengine wameingia umaskini kwa kile kinachoitwa uwekezaji. Unapokuwa uwekezaji Tanzania, niwaombe mawaziri nikuombe Mheshimiwa Naibu Spika, basi mawaziri wetu waangalie hili swala la wawekezaji, waangalie Watanzania wana shida gani na uhitaji gani, ili hawa Watanzania walipwe fidia zao kutokana na mali zao walizozitoa, sio watoe wao eneo alafu wabaki kuwa maskini kila siku wanalia. Sio jambo zuri hata kwa Mwenyezi Mungu. Tanzania tunahitaji baraka. Kwa hiyo mimi niombe sana kwa wale waliobaki watu wa Tarime, Mheshimiwa Waziri ufuatilie hili swala ili wakalipwe maeneo yao na wao waifaidi mali yao. Lakini pia nikuombe sana Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri au waheshimiwa mawaziri, katika wawekezaji wanaokuja Tanzania, na imani kabisa mnajitahidi sana, lakini kuna jambo moja mimi naona kama tunafeli hivi. Inapokuwa kuna uwekezaji mkubwa mahali, basi maeneo hayo yang'ae, yatakate kutokana na uwekezaji ule. Sio tu watu wanawekeza, kuna madini, sisi tunaonekana kwenye madini. Lakini Mheshimiwa Agnes, nikitoka kule Tarime vumbi limeshanipiga mpaka basi, eti mpaka tusubirie bajeti ya serikali. Kwani wale wawekezaji jamani, si hata watengeneze tu kijilami tu cha kugereshea gereshea tu kwamba wamekuja kwetu, wamechukua pesa kutoka kwetu. Kuchukua pesa kutoka kwetu manake ni kwamba wanapopata mahali kutoka kwetu wanakwenda kuuza, ni kwamba wanapata mipesa mingi. Basi wanapopata pesa nyingi, na sisi wanaotuacha pale angalau basi tunukie nukie na sisi ile dhahabu. Sio tu tuna barabara mbaya, maji hatuna, sisi tunaitwa tu tuna wawekezaji jamani. Ili swala mimi niombe sana mawaziri wetu mkae karibu na hao wawekezaji, muambie, muwaelezee, muambie ukweli kwamba faida wanazofaidika nazo kutokana na nchi yetu ya Tanzania na wao pia watufaidishe.
Asante sana. Kengele ya pili imeshagonga mheshimiwa.
Asante, asante, naunga mkono hoja Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana.